Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna mambo mengi sana yametokea ambayo yanamhusu mwanadada mrembo kabisa kutoka katika lebo ya zamani, ambapo tunafahamu kabisa kwamba hapo awali alikuwepo katika lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambayo iko chini ya Harmonize Konde Boy. E bwana, Anjella ni miongoni mwa wadada ambao wana history ndefu sana katika mziki wa Bongo Flava kutokana na the way ambavyo changamoto ambazo amepitia, sehemu ambazo amepita, jinsi ambavyo yeye amepata umaarufu na kazi zake za mziki mpaka sasa hivi hapo alipo, ni kwamba Anjella ni miongoni mwa wadada ambao wana historia ndefu sana ambayo imekuwa ikihappen machoni mwa Watanzania na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava. So na kitu ambacho kinafanyaga watu wengi sana wanakuaga mashabiki wa msanii fulani ni kutokana na history ambayo yuko nayo, unaelewa eh? Kwa sababu kila kitu ambacho kinachomhusu Anjella katika industry ya mziki wa Bongo Flava ni kwamba kila mtu ameshuhudia kwamba okay, alikuwa wapi akatokea wapi, then tukamwona alikuwa kama vile msanii ambaye alikuwa anajitafuta bado mtaani, alikuwa anaimba cover photo and then Harmonize akaamua, akaona kipaji chake akamweka katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. Alivyokuwa pale akapata mashabiki na fan base kwa ujumla, alafu then baadaye akakutana na changamoto za hapa na pale, mwisho wa siku akaamua kujitoa katika lebo hiyo, aka struggle sana, pamoja na kwamba alikuwa akimzungumza vibaya Harmonize kutokana na baadhi ya vitu ambavyo yeye akuona kwamba kutokana na baadhi ya matendo ambayo yeye hakuridhishwa nayo, lakini baadaye tukamwona akiwa anapitia wakati mgumu mpaka anapiga show zile za chakatuchaka na video zilisambaa sana mitandaoni na kila mtu akawa anamzungumzia Anjella vibaya kwa kashfa, lakini at the end of the day ni kwamba tukamwona akaenda mpaka kanisani kuombewa, lakini pia baada ya kwenda kanisani tukamwona pia Anjella akiwa ameanza sasa kujiweka sawa katika upande wa mziki na tukaona akaachia EP. Baada ya kuachia EP yake bwana inaitwa The Black Queen, then hapo ndipo akaenda kufanya interview kwa Diva the Boss pale Wasafi, ndo akampenyeza kwa Zuchu. Anjella akamwomba msupport Zuchu, of course Zuchu akamzawadia gari aina ya Subaru. Kwa hiyo tokea Zuchu alivyompatia Anjella gari, hapo ndipo tunaweza kusema kwamba nyota ya Anjella ikaanza tena kung'aa upya mainstream, baada ya kuanza kumuona akiwa amealikwa katika matamasha mbalimbali. Tukamwona amealikwa katika tamasha la Nandy Festival, akaenda kuperform Kigoma kwa mara ya kwanza, lakini pia tukamwona pia akawa amealikwa tena katika tamasha la Wasafi Festival. Kwa hiyo Anjella bwana, kutoka Konde Gang mpaka kusimama katika tamasha la Diamond Platnumz la Wasafi Festival sio jambo dogo. Sasa basi history inazidi kuandikwa na bibie huyo Anjella, kutokana na kwamba sasa hivi bwana, baada ya kumwona Anjella yupo katika tamasha hilo la Wasafi Festival bwana, ni kwamba tumeona sasa amekuwa na ukaribu wa hali ya juu na timu nzima ya WCB, lakini hata ukipita katika peji yake ya Instagram utaona wazi kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Anjella sasa hivi comment nyingi pia zimekuwa zikitoka kwenye fan base ya mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Zuchu, mashabiki wa WCB kwa ujumla, kutokana na kwamba kama vile kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba mashabiki wa WCB wamempokea Anjella kwa mikono miwili na hata followers wameshafika milioni tayari, kwa sababu kwa kipindi chote hicho ambacho alikuwa ametoka yuko kule Konde Gang alikuwa hajafikisha followers milioni, lakini sasa hivi ghafla tu ameshafikisha followers milioni, japokuwa of course walikuwa wanakaribia, lakini tayari sasa hivi bibi Anjella ameshafikisha followers milioni 1. Sasa hii tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana bwana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, na hii imeonyesha ukaribu wa Anjella na Diamond. Umeona? Yani kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba Diamond bwana yupo karibu sana na Anjella kwa sasa hivi, na hili limejidhihirisha baada ya Diamond bwana kwenda kucomment katika page ya Anjella kwa mara ya kwanza kabisa. Ha? Yani kwa mara ya kwanza kabisa bwana tumeshuhudia kumuona Diamond Platnumz ameenda kucomment katika page ya bibi Anjella, na comment hii bwana imepelekea wadau wengi sana kuconclude au kuconfirm kwamba hapa kuna possibility kubwa sana ya bibie huyu Anjella kupata nafasi ya kujiunga na lebo ya WCB kutokana na kwamba tayari kumeshaanza kuonekana na ukaribu kati yake yeye na Diamond Platnumz, kitu ambacho wadau wengi sana wameona kabisa kwamba 100% siku sio nyingi tunaweza tukasikia kwamba ni habari mpya kabisa hapa town kwamba Anjella ameshasainiwa katika lebo ya WCB. So kwa mujibu wa kitu ambacho tumekiona Na kitu ambacho kimetokea ni kwamba bibi ANJELLA siku ya jana ilikuwa ni tarehe 3 Oktoba, siku ya kuzaliwa ya DIAMOND Platnumz, ambapo ANJELLA bwana akaamua kuposti picha ya DIAMOND na kumuishi happy birthday kama the way ambavyo watu wengine kibao ambao wanathamini uwepo wa DIAMOND katika industry ya mziki wa Bongo Flava wamekuwa wakifanya hivyo kuonyesha support na kushow love kwa DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo hivyo hivyo ndivyo ambavyo pia bibi ANJELLA naye alifanya siku ya jana. Sasa ANJELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweka posti ya picha kadhaa ambazo ameziambatanisha. Hizi ni picha za DIAMOND Platnumz, alafu kuna picha tatu hapa za DIAMOND akiwa amesimama mbele ya Rolls Royce yake akiwa amevaa lile kanzu bwana. Akaandika hapa chini kwamba happy birthday DIAMOND Platnumz Simba, Mungu akupe maisha marefu, afya njema na mafanikio zaidi. Hicho ndo kitu ambacho amekiposti ANJELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha jinsi gani ambavyo anavyomkubali DIAMOND na amemtakia kila laheri. Bwana, unaelewa kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wanathamani sasa hivi katika maisha ya ANJELLA ni DIAMOND pia, kwa sababu bila ya DIAMOND Zuchu asingekuwa na huo uwezo wa kumzawadia ANJELLA gari. Na mpaka sasa hivi bado ANJELLA anaonyesha appreciation kwa Zuchu, kwa sababu kupitia ukurasa wa Instagram wa ANJELLA ameweka profile picture ya mrembo Zuchu. Umeona bwana? So kupitia page ya ANJELLA, DIAMOND bwana ameenda ku comment, ameenda kuweka replay katika comment ya katika page ya ANJELLA. DIAMOND amekuja hapa ameandika amin na shukran sana. Huyo ni DIAMOND Platnumz ameenda kufanya hivyo katika page ya ANJELLA, ameenda kucomment kushukuru kwa kila kitu ambacho ANJELLA amekiandika kama dua njema kwake katika siku yake ya kuzaliwa, na ameshukuru na ameitikia dua yake, ameandika amin. Sasa wadau bwana wamekuja kureplay hapa. Kwa mdogo anasema bwana DIAMOND tunakukubali kaka. Ehe. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana alafu mkumbushe na P Diddy kuwa leo ilikuwa birthday yako. Kuna mtu hapa amekuja amereplay comment ya DIAMOND katika page ya ANJELLA, ameandika kwamba bwana mtu wa watu usife kabla sijakunyoa. Huyu ni kinyozi ameandika hivyo kwamba anatamani na yeye pia siku moja amnyoe DIAMOND Platnumz. Kuna watu hapa wamekuja wamecomment kwamba bwana tunakubali sana kitu unachokifanya kaka, endelea kusupport hawa mabinti wanajitaji support yako. Kwa kwamba bwana tumekubali sana hii post akiiona mzee wa Bombo Clat atamind sana, atajisikia vibaya na siku sio nyingi atamwomba ANJELLA arudi katika page, katika management yake. Yani wakiwa wanamaanisha kwamba hii issue ya ukaribu wa ANJELLA na DIAMOND, Harmonize akiiona bwana anaweza akamrudisha ANJELLA Konde Gang. So lakini all in all ni kwamba kwa mujibu wa hivi vitu ambavyo vimetokea bwana, kuna page pia zimekuja kuripoti kwamba ANJELLA rasmi atasainiwa Wasafi. Kuna watu wamekuja kuandika hivyo wakiwa wanamaanisha kwamba kwa jinsi ambavyo hali inavyoonekana ni kwamba ubaya ubwela, DIAMOND ameona kwamba of course ANJELLA ana kipaji na akienda WCB atafika mbali, atafanya makubwa. Umeona eh? Kwa hiyo watu wengi sana wanasubiri waone hilo kutokea, japokuwa Baba Levo alishawahi kucrash hiyo point akasema kwamba DIAMOND asimsaini ANJELLA WCB ila tu amsapoti, kwa sababu pale WCB wanataka awe mwanamke ambaye anafanya mziki kwa hali ya juu ni Zuchu pekee, asiongeze tena msanii mwingine wa kike pale. Lakini huwezi jua, who knows, ngoja tuone DIAMOND anaweza kumsaini na ANJELLA WCB. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.